Mfumo wa uendeshaji wa mabadiliko, basi kuna maelekezo ambayo wameyatoa na imekuwa gazetted kwenye gazeti la serikali kwamba sisi kama klabu ya Yanga tulishaunda kamati ambayo iko chini ya Advocate Alex Mgongolwa ambao pia inafanyia kazi hilo swala, na naamini pia labda itakuwa pia na taarifa kamili ambayo kwa wanachama au watu ambao wamewatuma kazi kwa ajili ya kufanya hiyo. Haiepukiki, lazima pia ikuwe na maisha. Tulikuwa na maisha tukiwa na Manji, lazima pia tujiandae kisaikolojia kuwa na maisha bila Manji. Huo ndio ukweli.
Kwa tutegemee, kwa hiyo mchakato upo unaendelea.
Unaendelea. Na tuliunda ile kamati, nadhani na wataalamu wazuri sana na wanafanya kazi nzuri so far.
Kuna mtu alikuwa anauliza hapa, umesema Manji alikuwa ni mfadhili lakini pia ni mwenyekiti. Alikuwa na mkataba wote na Yanga ama alikuwa anafanya kwa mapenzi yake tu?
Kwanza alishakuwa na mikataba, baadhi ya kampuni zake zilishakuwa na mkataba na Yanga nyuma, lakini pia kama mwenyekiti alikuwa pia anaona ana wajibu pale kunapokuwa na mapungufu na deficit ambazo zilitokeza, alikuwa anaweza kukava kwenye eneo hilo.
Okay. Kwenye usajili sasa hivi ukiona Simba huko wanasajili Azam, Singida, lakini Yanga imeonekana kama ndo wanasema shamba la bibi. Kama kila mtu anaweza akachukua wachezaji, Yanga haina nafasi tena. Hali ya usajili kwa Yanga iko vipi?
Labda niseme kitu kimoja. Kwanza nipongeze sana kamati yetu ya mashindano. Inafanya kazi nzuri sana kusema kweli, na wajumbe wote wa kamati ya mashindano wamefanya kazi nzuri sana. Lazima tukubali kwamba ule usajili ambao ulikuwa umefanywa, tulikuwa pia kama klabu ya Yanga tumefanya vizuri pia kwenye ligi mpaka miezi mitatu kabla ya ligi kuisha, ambapo tuliathiriwa sana na mabadiliko ya technical bench baada ya mwalimu Lwandamina kuondoka au kujiuzuru. Ndio madhara makubwa yalikuwa yametokea, kwa sababu ukiangalia hii timu tangu tumeanza, pamoja kwamba ilikuwa na bezo, lakini imefanya vizuri, imecompete vizuri mpaka alipoondoka mwalimu. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba umuhimu wa technical bench unavyokuwepo. Kwa hiyo hili ni swala ambalo pia kwa mtu mwingine wa kawaida ambaye anapenda mpira na anafuatilia, sio mnazi tu, mtu anaelewa mpira, anaweza kuona wapi ambapo tulikuwa na tatizo. Lakini pia mabadiliko hayo ya mwalimu uwezo ukarekebisha ndani ya siku 3-4. Mwalimu yule ameondoka kipindi ambacho tunashiriki michuano. Sawa. Lakini pia tumeweza kwenda kwenye makundi, pamoja na kwamba ushiriki wetu pia umeathiriwa sana pia na namna ambavyo tumekuwa, lakini sasa tumepata mwalimu mwingine ambaye pia tunaamini na usajili unaendelea kufanywa, na tumefanya hata kama usajili uliopita hatukuwa na usajili wa makeke. Tulikuwa na usajili ambao tulikuwa tunaenda kimya kimya kuangalia mahitaji ya mwalimu. Ndio.
Clement, kwa nini Lwandamina aliondoka? Nini ambacho kilitokea?
Kusema kweli, kwanza pia lazima tu appreciate kwa kazi aliyoifanya. Lwandamina amekuja kipindi ambacho Yanga ina neema, lakini amemalizia kipindi ambacho Yanga ilikuwa na hali ngumu ya kiuchumi, hasa kupata pesa katika wakati sahihi. Huduma za kimsingi za kurun team zilikuwa hazipatikani kama ambavyo alikuwa amezoea.
Kwa tofauti wa Lwandamina na Mwalimu Mwinyi Zahera ni kiwango cha mshahara
Sitaki kuzungumzia masuala binafsi ya hiyo, lakini nataka kusema Lwandamina alifika mahali aliandika barua ya kwamba anaondoka, na hiyo ni haki ya kimsingi kwa hiyo siwezi professional nikazungumzia mambo ya mishahara kwa sababu ni mikataba na ni makubaliano ya ndani ambayo wenye wajibu wa kupata taarifa hizi nafikiri ni wanachama.
au professionalism. Wachezaji wangapi ambao wamemaliza mikataba mpaka hivi sasa kwa klabu ya Yanga?
Inaweza kati ya wachezaji wa 4 wa 5 key players, lakini pia tuko kwenye mazungumzo nao mazuri tu ambao pia yanaendelea kufanywa na kamati yetu ya usajili, na wanafanya vizuri kusema kweli, na lazima tuseme tuwapongeze kwa hilo, wanafanya kazi nzuri. Na sema achana na hii habari ya mitandaoni watu kuzungumza kufanya nini, unajua pia performance ya hali yetu ya kimpira na ubora wa ligi yetu pia unaonekana pia tunaposhiriki kwenye michuano mingine. Unaweza ukaona pia kwamba kwa hali tulionayo Yanga tunajua tumekuwa na hali ngumu, tumeenda kwenye Sports Pesa hatujafanya vizuri kwenye mechi moja hapo, lakini hata leo Simba ameweza kufanikiwa, lakini unaweza ukaona pia hali ya zile timu za kuna zote tulizocheza nazo sisi kwamba kuna kazi kubwa inabidi ifanyike. Yaani inabidi tuwe serious kwenye kuona tunakamilisha kinachostahili.
Kamati ya utendaji naamini wajumbe wake wana nafasi ya kubadilisha Yanga. Nishawahi kupata taarifa, nakutana kwenye vikao, wajumbe wanakuja wamelewa. Ili lipo vipi?
Linaweza likawa tuseme, mimi labda niseme hivi, kuna changamoto nyingi katika kurani mfumo wa wajumbe wa kamati ya utendaji kwa kuchaguliwa tu pale. Mfumo halali kusema kweli kwa klabu ya Yanga ni lazima tuende kwenye mabadiliko ya mfumo wa uendeshaji, tuwe na kampuni tufanye.
Na vinginevyo basi lazima mwenyekiti na makamu wachaguliwe, wateue kamati yao. Hapo ndio tutaweza kuwa na suluhisho ambalo linaweza kuwa na tija. Vinginevyo wanakuja watu kutokana na utashi walivyochaguliwa kwenye mkutano, aidha kwa uwezo wa kuongea bila kuangalia uwezo wa kufanya kazi au kwa mambo ya ushabiki.
Kwa wanachama kwa lugha nyingine ndio ambao pia wanakwamisha maendeleo ya klabu kwa kuwachagua watu ambao sio sahihi.
Sidhani kama ni wanachama, ni mfumo ndio unawakwamisha, kwa sababu anapokwenda pale mtu amesimama kwenye jukwaa, ameletwa pale, anajieleza vizuri na anaonekana pale, tatizo hapo ni mfumo, sio swala la wanachama.
Tunaelekea kwenye mkutano mkuu. Kumekuwa kuna mara nyingi kunatokea changamoto, mwanachama ataingia kadi ya zamani, kadi mpya. Watakaoingia kwenye mkutano mkuu ni wenye kadi zipi?
Kadi zote zinazotambuliwa na Yanga, tulikuwa na kadi ya benki ya Posta, nakumbuka tulikuwa na kadi wakati fulani za CRDB, tulikuwa pia na kadi za wanachama za Yanga za awali. Hawa watu wote watatumia hizo kadi na kuingia kwenye mkutano. Cha msingi lazima wote wawe wanachama hai, wamelipa kadi zao, wamelipia ile ada yao ya mwaka, lakini pia lazima wawe registered kwenye ile kitabu cha
Ada ya mwaka kwenye leja wanasema.
kwenye register ile ya club, ambao pia normally tuna kawaida unapoenda kwenye chumba cha mkutano watu wanakaguliwa pale, wanaangalia. Nje ya pale hakuna utaratibu, hatuwezi kufika mahali kwa sababu sisi wenyewe.